E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Vilabu vipo pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Ikumbukwe Simba wapo kule Misri, Dar es Salaam Young Africa wapo kule Afrika Kusini kwa michezo yao ya kirafiki kabla ya kuanza mikiki mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini kwa taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba ni kwamba Kibu Denis bado hajajiunga na klabu hiyo iliyopo Misri, kwamba Kibu Denis bado anaendelea na mambo yake. Taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba ni kwamba inamuonya Kibu Denis na itaenda kumwadhibu klabu hiyo kwa kile ambacho anakifanya kwamba ni utovu wa nidhamu. Hadi sasa bado hajajiunga na wenzake kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba, taarifa inasema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba ina utaarifu umma kuwa mchezaji wao Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Tunapenda kutaarifu umma kuwa Simba tulimuongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club, Julai 23, 2024. Hiyo ni taarifa inayomhusu Kibu Denis ambaye hajajiunga na wenzake kambini kule Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Nini maoni yako kwa hiki anachofanya Kibu Denis? Je, nini hasa anakihitaji Kibu Denis ili kuweza kuweka mambo sawa na kuweza kuendelea kukitumikia kikosi hicho na kuungana na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.